Dada, unafanya nini na mwanangu? Unataka kumuiba?
Hapana, mimi mtoto nimemkuta tu yuko peke yake hapa, ikabidi nikae naye tu.
Yaani umeshindwa kupiga hodi ujue kama babake yupo au hayupo. Umeamua tu ucheze naye. Dada sikia, leo mwanzo na mwisho. Sitaki kukuona tena unakuja hapa kwangu na sitaki kukuona na mwanangu. Ukome.
Pia baba yake ametoka, hayupo.
Ameondoka, mwacha mtoto hapa nje mwenyewe. Sijui mwanaume naye yukoje, ila ndio uje umshike mwanangu. Unajua nilipomtolea wewe dada wewe. Ukome, yani kuanzia leo nisikuone hapa.
Dadangu samahani, naomba nikuulize kitu. Hivi huyu mtoto unampenda kweli?
Swali gani hilo? Kuna mtu asompenda mwanae? Ushaona wapi mzazi anashindwa kumpenda mwanae? Uko sawa kweli akili yako?
Ungekuwa unampenda, ungetaka kumtoa kafara? Na hapo umetoka kwa mganga. Sikiza nikwambie, kama unampenda huyu mtoto, endelea kumlea vizuri. Ipo siku naye Mungu atakubariki katika hilo tumbo lako, utabeba mimba na utazaa watoto wengi sana. Naomba umlinde vizuri huyu mtoto.
Sikia dada nikwambie. Hakuna mama ambaye anaweza akamtoa mtoto wake kafara. Umesikia eh? Alafu hayakuhusu. Achana na mimi.
Vipi, mbona una haraka sana?
Hebu niache nipite. Halafu kwa nini unapenda kuja wakati mimi sikuhitaji?
Kwa hiyo wewe unadhani mimi sina uchungu kuhusu yule mtoto?
Kwanza nikuulize. Ni kwa nini umependa sana kunifuatilia katika maisha yangu?
Najua unampenda sana yule mtoto na kumjali, lakini hutaki kuukubali ukweli.
Kakwambia nani? Simpendi. Wala simpendi.
Sawa, lakini mtoto yuko salama, nimemwacha na mke wako. Usiwe na hofu yoyote ile. Lakini kubali kumchukulia yule mtoto kama mwanao kumzaa, na usisikilize maneno ya watu yoyote wanayoyaongea wala kuyasema. Utakuwa na amani sana. Chengine, kuwa makini sana na mke wako.
Yaani wewe unatoka nyumbani na mwacha mtoto hapa nje na mdada fulani, si ni dada gani limetoka wapi? Huyu mtoto akiibiwa utasema nini wewe? Utasema nini wewe mwanaume? Yaani siku hizi umekuwa malaya na umetoka kwa wanawake zako huko. Una maana, una lolote. Na huyu mwanamke aliyemshika mtoto ni nani? Unaweza kuniambia ni nani? Ni nani alikuwa amshika mtoto wangu?
Wewe nyamaza. Na tena usitaki kujisafisha juu ya makosa yako. Si unanielewa vizuri? Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Mume wangu, mama aliniita mara moja, sasa ndo nikawa nimeenda kumwangalia. Kuna vitu alikuwa anaenda kuniambia.
Ha, mama yako ndio alivyokufundisha eh? Yaani mama yako akufundisha uondoke kwa mume wako bila kuaga, si ndio? Mbona umekuwa mwanamke wa ajabu sana? Hii tabia imeanza lini?
Mume wangu,
Tabia wewe kuondoka bila kuaga umeanza lini? Unaweza kuniambia?
hapana mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa.
Ndio nataka nikusamee, unaniacha mimi hapa nyumbani na mtoto. Mtoto analia tu. Nakupigia simu, simu zangu upokei.
Nakuomba unisamehe mume wangu.
Sitaki nisikie swala la msamaha. Hebu sogea kwanza karibu, sogea. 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 Na tena sitaki tena kuona hii tabia ikijirudia. Tumeelewana?
Shemeji, kulikoni?
Yaani shemeji, siku hizi rafiki yangu amezidi kunionea, ananipiga.
Amekupiga? Safi sana. Na utapigwa sana mwaka huu. Na hapo bado. Sasa hapo rafiki yangu Ydon ndo kanaonyesha kama yeye kidume kwa sasa hivi. Yaani wewe mwanamke huna haya hata kidogo. Yaani rafiki yangu akumletea mtoto wa nje ya ndoa, unajiliza nini? Machozi yako ya uongo kabisa, shetani kabisa. Sasa hapo naenda kwenye jambo langu kwanza la mkongwe. Nikirudi nitakuja kumsifia kuhusu swala hili. Kama sijaja hapa basi nitamsifia kwenye kijiwe kule. Pumbavu. Fua!
Mganga, mbona ile siku muondoka bila kunipa majibu yoyote?
Mtoto wako ni wa maajabu na sijajua kama binadamu.
Mtoto yule ndo nilompata kwa ajili ya kumtoa kafara. Sina mtoto mwingine tena, naomba unisaidie mganga.
Sawa, usijali. Ngoja nikaongea na mizimu. Endapo utakaponikubalia nitakuja nyumbani kwako.
Sawa mganga, naomba unisaidie kwa hilo. Mi nataka kunipate wanangu wa kuwazaa, nimechoka kuonekana tasa. Mganga, nakuomba unisaidie sana.
Sawa, usijali, nitakusaidia.
Nitaendelea kumuigizia mume wangu hivi hivi mpaka pale ambapo nitamtoa mtoto kafara. Hakuna mtu yote yule ambaye atajua kwamba mimi ndo nimefanya hivi.
Nani? Shemeji. Vipi, kuna nini? Mbona saa hizi?
Shemeji sio kwema. Kwa kusema kweli roho yangu inaniuma kweli kweli. Jamaa yako anakusaliti.
Ananisaliti?
Oya acha tu. Nakwambia nimepita kwake. Nimekutana na bonge la mshangazi natembea nalo. Nakwambia.
Hivi mwanaume anakosa nini kwangu jamani?
Sasa hapo ndo tunakujiuliza, laiti ungemuona yule mwanamke shemeji, ungesema yule sio binadamu anayetembea naye. Nakwambia hili nikitembea ti ti ti. Nikasema wewe anakosa nini kwa shemeji yangu?
Shemu, unachokiongea una uhakika nacho lakini.
Na uhakika.
Basi ngoja niende. Atanikoma leo mwanaharamu.
Usiende kumwambia kama nimekwambia. Yaani mkongwe bwana. Sasa anakosa nini kwa mwanamke wake? Ana ngozi nyeupe, ngozi mashallah kabisa. Ana kutembea na mshangazi yule kweli. Au kisa kimbao mbao. Sisi wanaume tuliziki. Japokuwa ni mwenyewe mwanaume. Ndio wapi? Yaani fuatilie.
Mama mtu huyo.
Kwa hiyo wewe huyu ndo anakufanya mimi hutaki nije kwako, nikupigia simu zangu hutaki kupokea, message ya ujibu. Hivi wewe unanijua mimi vizuri?
Nasra, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Wewe ungetakiwa uniulize huyu ni nani mimi nikuelekeze, lakini ukisema eti yo kwa sababu ya huyu ndo maana simu zangu upokee, unakuwa
Unasemaje? Niulize kitu gani? Mimi kila kitu nakijua, afu mimi sio chizi. Hey. Sitaki kujua huyu ni nani. Nachojua huyu ni mwanamke wako. Kwa hiyo mimi sina thamani, si ndio?
Nasra, sasa ukisema hivyo unakwambia unakuwa unakosea.
Kwa sababu gani? Mimi simu yangu kweli haipatikani. Na wewe unavyoona simu si hapo, unaona simu hii hapa, hii hapa.
Wewe usijifanye chizi. Hii simu unaipiga tangu juzi inapatikana, alafu unaniambia imezimika. Message zangu ujibu unaniambia haipatikani. Ah, una majibu eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Ah, Nasra, ngoja basi kwanza. Nasra, ngoja basi kwanza. Ngoja basi jamani. Ngoja basi. Tulia basi kwanza. Ngoja basi. Mbona unafika mbali huko? Majirani watu angalia sisi jamani, mnanizalilisha. Ingia ndani wewe. Ingia ndani kwanza nani? Ingia ndani. Yaani ingia ndani.
Aingie ndani wapi?
Ah, yaani mimi nataka tuzungumze mambo yanazungumzika Nasra. Njoo mama tuzungumze. Mimi mbona inaisha anazungumzika mama. Jamani.
Mzee ndo kama hivyo. Nafika home pale nakuta mama mtu karudi. Namuuliza yuko wapi, kumbe aliondoka kwa bibi mkubwa wake. Nikamzingua kinoma pale, nikamchinjia. Kwa sababu gani aondoke bila kuniaga? Umeona? Huo ni kama mieusho rafiki yangu.
Sema hapo kweli kuna namna mama mtu kafeli hapo. Kwa sababu unajua kuondoka bila kuaga wanawake wengi wanapenda kufanya hivyo, afu ni mistake ujue. Baadaye akipigwa ndio hivyo, oh, tumeonewa, tumeonewa. Ila sio swala. Mimi mwanangu nina jambo moja ambalo bado linaniumiza sana, yule mtoto wa jana. Kaka yule mtoto mimi roho inaniuma mpaka sasa hivi. Yaani nikimkosa yule mtoto nitaumia sana roho yangu. Kwa sababu yaani namba sina mwanangu namba yake.
Wewe nakuelewa vizuri. Siku zote ndege waruke kwako. Lazima ataingia kwenye 18 tu. Huwezi ukamkosa.
Yaani hapa naongea tu nawe lakini
Kwa hiyo unataka kuniambia umekamatika? Ila mimi sidhani.
mambo vipi? Yaani tangu niambie hii ndo njia yako kubwa, nimekuwa sikauki kijiweni siku hizi. Kila siku sasa hivi nimekuwa wa kwanza mimi kufika na wa mwisho kuondoka. Yote tu nasubiri upite nikuone ili mimi nipate kufurahi na nafsi yangu. Hebu basi jitahidi leo unipatie hata namba yako ili niwe nakupigia. Na kama utazingatia mara mwisho mimi nawe tujamalizana vizuri, nimebaki tu peke yangu na kumisi. Kuna wakati nilikuwa nawaza kusikia sauti yako bila mafanikio.
Wale ndo marafiki zako?
Ya, tumekuwa kama ndugu hivi sasa kutokana na ukaribu mkubwa uliopo kati yetu. Ni watu muhimu sana kwangu.
Kwa hao watakuwa mashemeji zangu.
Absolutely yes.
Sawa, nitakupigia basi.
Nategemea kuona simu yako.
Sasa nimepata njia rahisi zaidi ya kumpata mtoto. Nitatumia ukaribu wao.
Kwa nini mjinga unajikutaga nani yani?
Wanangu tayari, shemeji yenu. Kama kawaida ninavyowaambiaga, mashuti matatu, yani shuti tatu. Zote kipa akipangua hivi.
Labda sio kama.
Kama yaani kama mganga wako angekupa ile dawa ya utajiri. Saizi mwanangu sisi machawa wako. Yaani kwa haya ninayoyaona. Ila hebu tuachane kwanza nayo. Mimi nina tatizo. Wanangu jana bwana mimi nilikuwa na bonge la varangati. Jana mimi bwana Nasra alikuja nyumbani pale. Akaja akakiwasha kweli kweli yule bidada. Yaani kaanzisha varangati moja sijawahi kuiona. Na mbaya zaidi kanikuta kwa na yule mwanamke. Na anasema kaambiwa kwamba mimi kuna mwanamke niko naye. Sijui umenielewa vizuri? Sasa mpaka sasa hivi kinanichanganya. Nani amemfikishia taarifa ya kumwambia mimi kuna mwanamke nakaa naye? Na ukweli wa wazi kabisa, hii taarifa kama unaifahamu ni wewe na mimi. Huyu mwenyewe kwake ngeni vile vile. Sasa sijui una lipi la kuniambia hapo ndugu yangu.
Da, oa. Unajua kijiwe chetu kinafurahisha sana. Hakuna mtu ambaye hajawahi kupata matatizo. Labda mzee wetu Kamu tu hapo.